Vipi, mbona unaonekana ni mtu ambaye una mawazo sana, umechoka? Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe katika hali hiyo?
Samahani, nadhani ushanisaidia. Naomba niondoke.
Mwanamke mzuri na mrembo kama wewe, sio vyema kuwa katika hali kama hiyo afu nikakuacha ukaenda hivi. Mimi ningeomba unipe nafasi angalau niweze kukutoa hizo stress ambazo upo nazo, hata ya urafiki tu. Mimi naamini nitaweza kufanikiwa kukuweka katika hali ya kawaida, lakini katika situation hiyo siwezi kukuruhusu uondoke.
Asante. Pia samahani kwa hilo.
Naomba nisaidie namba zako. Nashukuru sana kwa kunigea namba zako, na nashukuru kwa nafasi ulionipa hata ya kuwa rafiki yako. Lakini pia kuna kitu nataka nikuombe. Mimi naomba usiwe katika situation hiyo hata huko unapoenda, kwa sababu hiyo situation uliyokuwa nayo ni mbaya sana. Kama ukivuka barabara, kwa sababu kuna magari pia kuna pikipiki, unaweza ukagongwa. Kwa hiyo naomba ukiondoka hapo uwe katika hali ya kawaida. Sio, unanielewa mrembo?
Asante.
Unajua Tatiana, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani unakaa hapo unanipa mimi stress eti kisa Kizigo. Kizigo gani ambaye unamsemea wewe? Ha? Kizigo hana mbele wala nyuma. Kizigo anakupa stress kila siku, kila siku kaza kumfumania na wanawake, ha? Hivi wewe utaelewa lini? Au kila siku nikwambie jambo gani ambalo utanielewa mimi dada yako? Ha? Tatiana, unanizalilisha afu unanitia aibu.
Sawa dada, nimekosea. Kizigo ni mwanaume ambaye mimi nampenda. Sawa na chochote kile. Hajawahi kuleta hata chochote hapa nyumbani. Lakini ndio mwanaume wa hisia zangu mimi. Sijatarajia kama angekuja kunisaliti. Na wala sikufikiria vile.
Yaani umemwacha mwanaume wako, mwanaume mzuri, mwanaume alikuwa anakupenda, mwanaume ana muonekano, hana shida yoyote mwanaume wa watu. Eh? Mwanaume mlikuwa mnaendana. Hivi umpate mwanaume gani wa design ile wewe? Au unataka uhangaike tu mitaani urudi hapa nyumbani uanze tu kudanga na huyo Kizibo, sijui Kizigo, sijui atakusaidia nini hapa? Mbona hata kifuko cha dagaa leti humu ndani? Wewe kazi kila siku unalia tu na mapenzi mapenzi. Tunakula nini humu ndani? Zaidi ya mlenda na ugali wa muhogo. Wewe una akili timamu wewe? Ha? Haya maisha uliyojichagulia ni yapi? Ya huyo Kizigo huyo au huyo mwanaume ambaye aliyekuoa?
Dada, fika unajua mimi simpendi Sarungi. Sarungi ni mwanaume tu ambaye nilikuwa naishi naye. Wala sijawahi kuwa na hisia na yeye zozote zile. Kizigo ndo mwanaume wa maisha yangu. Lakini amenifanyia yote yale. Sarungi mimi nimeishi naye, kama ingekuwa ananipenda au ananihitaji kwenye maisha yake, basi asingenifukuza. Kanifukuza kwake, nimeondoka na wala sijafikiria tena kurudi. Dada, Sarungi simpendi. Kama unamhitaji baki naye wewe. Simtaki Sarungi.
Shut up, nitakutia vibaya wewe. Eti Kizigo kwa mwanaume gani? Mwanaume hana sura, sura kama mweusi kama mkaa, kama atangaza injili mabarabarani unankaukia jua. Wewe Tatiana wewe.
Unakaa eti Kizigo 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 mbwa wa nani? Na nikimuona hapa siniletee balaa, nitamtimua mimi na wewe mbwa wewe. Yaani Tatiana, yani amenikela. Yaani Kizibo nikimwona na kanyaga hapa. Kama ameshindwa kutangaza injili huko Mwamposa, asije hapa, atanitambua mimi mbwa. Kizigo mpenzi, una nini lakini?
Ina maana uone au? Haya yote matatizo umeanzisha wewe. Yaani kila ninapokuwa na wewe ni nuksi tu. Hamna kinachofanikiwa hata kidogo. Yaani nikikuwa na wewe tu balaa yanazidi. Ah.
Kizigo, mimi nimefanya nini?
Yaani wewe mwanamke huko wa hovyo kabisa. Yaani wewe kosa lako uliona. Umekuja huko, umekuja sina vijini vyako na nishawishi niingie ndani mpaka mpenzi wangu ameondoka. Sasa unafikiri mimi nitampataje wewe? Wewe unafikiri unaweza kumpata hata kidogo? Ni bora hata ungeondoka. Yaani bora ungeondoka Chamu. Unanikera. Yaani hakuna kitu kinachofanikiwa hata kidogo nikiwa na wewe yani. Hovyo tupu. Nenda bwana.
Kwa Kizigo, mimi sina thamani yote katika maisha yako.
Yaani mimi hata sikuelewi hata kidogo. Mimi hata sielewi. Sijui. Mimi sijui kama una thamani, sijui una nini, mimi hata sielewi. Sijui kabisa yani. Ushanivuruga kabisa. Sielewi chochote kile.
Kizigo, una maana unipendi?
Chamu. Wewe nenda bwana. Toka bwana. Toka. Najisikia kichefuchefu. Toka bwana. Unanikera.
Sawa, mimi naenda. Lakini jua kwamba naondoka, lakini kuna kupenda.
Ondoka bwana, usiniangalie kama hivyo. Mwanamke gani? Kila kikaa jambo hili. Kikaa kinatokea hili. Kila. Wewe tuingie ndani. Tunakelana bure. Sasa mimi nitampataje?
Nikwambie kitu. Mimi kiukweli sijawahi kufikiria kama ipo siku moja nitakutana na mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Yaani najihisi kama ni mtu mwenye bahati sana.
Wanaume mna maneno mazuri sana. Mna tasnia nzuri sana ya mapenzi. Mna hadithi nzuri ambayo zinaweza kumshawishi mwanamke yote yule akubali kuwa na nyinyi. Kitabu chenu kina maandishi mazuri matamu ambayo unaweza kaongea nisiyapinge, lakini mnasahau kitu kimoja tu, mnaumiza sana wanawake. Wanawake tukipenda tumependa kweli, hilo ndo mnalojisahau.
Mimi nataka nikutoe hofu Tatiana. Mimi ni miongoni mwa wale wanaume waaminifu sana. Mimi huwa nikimpenda mwanamke huwa kwanza nataka awe na amani. Sipendi kumchiti, sipendi nimfanye awe na maumivu. Kila kitu ambacho mimi nahisi utakihitaji, kama nitakuwa ni kipo ndani ya uwezo wangu, basi mimi nitakupatia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najali sana. Alafu nataka utambue tu kitu kimoja, mimi ni mwanaume, alafu mimi natokea Tanga. Yaani nataka tu uelewe kwanza hapo.
Mkimpata mwanamke yote yule, lazima mtatumia maneno hayo ili kuwakamata mioyo yao, na stori zenu zinakuwa ni zile zile, wala hazibadiliki, kwa sababu mtaongea sana, hata chozi unaweza ukadondosha kwa ajili ya mwanamke, ili mradi tu kuridhisha moyo wako. Lakini unasahau kwamba ukimkamata yule mwanamke ni hali gani atakayoipitia pindi ambapo unamsaliti au unakuja kuupa jeraha moyo wake.
Mimi kilichonipelekea kukupenda wewe, cha kwanza kabisa ni muonekano wako. Cha pili, unaonekana ni mwanamke ambaye ni mstaarabu sana. Cha tatu, tabia yako. Sikujui vizuri kiundani, ila unaonekana ni mtu ambaye una tabia safi sana.
Macho yako yani kama una kengeza fulani hivi ya kupotezea, ila kiukweli una macho mazuri sana na umenivutia, yani shoti kiujumla, jinsi wewe jinsi ulivyo the
Wewe tena. Ehe. Hawa vibwengo unawatolea wapi? Hivi wewe una akili wewe? Yaani kila siku wanaume unaleta hapo wanaume hawaeleweki. Kwani mwenzetu una gala huko la wanaume umewapanga eh? Ha? Mara unaleta mwanaume mwingine haeleweki, mweusi, sura imekauka kama anaitisha injili kwa Mwamposa huko. Leo unaniletea mwanaume hataeleweki, wala mbele wala nyuma. Hapa mfukoni kinsacha hata 100 hana.
Tatiana, huyu vipi? Afu ni nani? Mbona kama chizi?
We tena ukome, chizi wa nyoko. Wewe una akili wewe? Unanijua vizuri mimi? Yaani unasimama na mdogo wangu afu unaniambia chizi. We kaka we, na Yesu unijui vizuri. Yaani upo upo tata ueleweki. Ulivyo kama mzimu wa baharini vile. Mwangalie, yaani kama umetoroka motoni. Kwa mwanaume unajielewa wewe? Eh? Mwanaume hata mvuto hauna, hata cha kumshawishi mdogo wangu huna. Mwanaume gani? Cheki masikio. Hebu ondoka hapa nitolee mimi uchafu wako hapa. Mwangalia alivyo vile, choko kama mwiko, anavyotembea kama kaoloana vile. Eti mwanaume wewe.
Nimeshachoka tabia yako dada. Kila siku kunifuatilia, unakera.
Unamwambia umechoka tabia yako nani? Kuniletea mimi mizimu yako hapa.
Sasa hizi.
Hivi wewe Pimbi, kama hizo salamu umeona ni mali, basi nenda kawasalimie malaya zako huko, sio uje unisalimie mimi. Sijui unanielewa?
Dada, mbona kama nakuwa sijaelewa bado?
Usichokielewa wewe nini? Na umefuata nini hapa? Hebu fanya haraka uondoke hapa.
Samani, Tatiana yupo?
Tatiana? Una undugu naye? Ni mamako mzazi?
Hamna, nilikuwa na shida naye mara moja muhimu. Kwa hiyo kama yupo samani, naomba uniitie.
We kaka wewe, tuheshimiane. Kuja hapa kumuulizia Tatiana kama umemzaa, ufanye mwisho na mwanzo. Na kukanyaga hapa mlangoni kwangu, ufanye mwisho na mwanzo. Nitakuitishia mwizi siku nyingine. Na sisi unijui vizuri wewe.
Tatiana, bora hata ulipofika.
Dada, naomba utupishe mara moja.
Mpango mambo anapisha mara moja kwa ajili ya huyu kigaragosi. Wewe Tatiana wewe, usinitafute. Hujamwambia kwa kabla hapa nyumbani kwangu simtaki? Hujamwambia? Nitolee uchafu wako. Ninaingia ndani. Nikimkuta, Yesu ananijua vizuri varangati langu. Nitamtolea panga. Mimi ni chizi yule ambaye aletwa Kamilembe.
Tatiana.
Sitaki kukuona tena hapa nyumbani kwetu. Tena na ukome. Kokote utakaponiona usinitate kwa jina langu. Mshenzi mkubwa wewe.
Tatiana. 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 Tatiana.
Leo tumekutana tena mrembo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba siku zote milima haikutani, ila binadamu wanakutana. Hasa kwamba tunaishi mtaa mmoja wote mimi na wewe. Kwa hiyo nilijua tu one day tutakuja kukutana tu. Kwa hiyo unaweza ukanipa majibu yangu kama umefikiria sana kuhusu nilichokuambia na una majibu tofauti pia. Mimi nipo kwa ajili yako.
Hivi mwanaume, kwa nini unashindwa kunielewa? Nimekwambia kwamba sikutaki wala sikuhitaji. Uelewi au?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho nahisi wewe ukijui. Mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana kuzingatia, hasa kwa watoto wazuri na warembo kama nyinyi. Wewe ni binti fulani hivi ambaye kwanza una muonekano, una figa, una kila kitu ambacho mwanamke kaumbiwa. Kwa hiyo ukiwa na mimi jinsi nilivyo, basi utakuwa upo sehemu sahihi sana ambao unahisi wewe mwenyewe utaenjoy na utaweza kufurahi. Amini. Mimi naomba tu uweze kuelewa kile ninachokuambia. One day utakuja kusema kwamba kweli uliniambia.
Nafikiri wewe sio mwelewa kaka. Halafu hapo sawa. Hivi nikwambia mara ngapi kwamba mimi sikutaki? Nimekwambia sikutaki, sikutaki. Kwani vipi? Mimi mama yako babako? Sikupendi na sikuhitaji katika maisha yangu. Hivi wewe una nini kwani katika maisha yangu unataka nini?
Okay. Basi acha tu twende upande wa pili, kwa sababu hapa mimi nahisi hutonielewa zaidi, ila na imani tukipata muda mzuri zaidi wa kuongea nahisi utanielewa japo hata kwa asilimia chache. Naomba nigie namba zako, alafu ukishanigia namba zako mimi baadaye nitakucheki, alafu tutabonga vizuri. Mimi naamini utanielewa tu ninachokisema. Okay. Mimi nikutakie kila la heri, ila matumaini yangu ni kwamba nikikupigia simu utanielewa.
Kivigo, mimi sioni maana yote ya wewe kuendelea kuwa na mawazo kiasi hicho, na mtu ambaye unayemwaza ni mtoto wa kike, na wakati mimi hapa ndipo karibu yako na nakupenda sana tu. Kwa hiyo mimi naona ni bora tu tuendelee na mahusiano yetu kama mara ya kwanza, si ndio?
Cham, naomba uondoke. Sitaki nikufanye kitu kibaya, naomba uondoke.
Sasa mimi niende wapi lakini? Na mimi nimekufuata wewe hapo mpenzi wangu na ninayekupenda. Mimi siwezi kuondoka hata kidogo.
Hivi wewe ni mgumu kuelewa? Nilikupigia simu uje hapa au nilikutumia message? Niliomba msaada wako hapa? Nimekaa hapa, nimekaa mwenyewe, sitaki usumbufu.
Kivigo.
Niache kwanza. Hivi Chamu, wewe kichwa chako kina nini humu ndani? Yaani kuna madudu matupu. Uelewi? Sikupendi.
Nakupenda.
Sikupendi.